Kwa ufupi tu niwaambieni chanzo cha Mange, kwa ufupi tu, dakika 5 tu, kulikimbia taifa. Mange alikuwa ni muuzaji wa madawa kulevya. Mimi mwezi mmoja uliopita kabla ya vurugu hizi nilipata vyanzo vyote na picha alizopigwa, na mmoja kati ya mwandishi aliyepiga hizo picha yupo hapa hapa kipindi Mange amekamatwa Tanzania, lakini sitamtaja jina kumuhifadhi, ila watu wa mamlaka wakihitaji kupata taarifa za Mange, yupo mtu tuko naye hapa hapa atatusaidia hizo taarifa. Kwa chanzo cha Mange kukimbia taifa, aliitwa, alikuja huku, alikuja kugombea Kinondoni, ilikuwa ni mwaka 2015. Alikuja kugombea nafasi ya ubunge. Kumbe waliomuita ni watu ambao walikuwa wanafanya nao mission. Wale watu hawakujionyesha kama wao wamemuita. Wale watu walijivisha mavazi ya Chama cha Mapinduzi. Wakamshawishi, akaja akachukua fomu, kuchukua fomu wale jamaa wakamkamata. Wao sio wanachama Chama cha Mapinduzi, bali walivaa kofia ya Chama cha Mapinduzi. Wakamweka kwenye target Mange Kimambi. Kwa ijapokuwa walitumika watu ambao sio wauza madawa, ila ni wenzao wauza madawa. Hizi taarifa nimezipata wapi? Haziwahusu. Wenye mamlaka wakizitaka waje. Na ushahidi wa Mange Kimambi anakamatwa upo. Kwa hiyo Mange leo hii anakichukia Chama cha Mapinduzi, anaichukia serikali kwa sababu gani? Ya misheni yake ilifeli ya uuzaji wa madawa kulevya, kwa sababu aliwadhulumu watu. Ushahidi ninao wa picha, na mpiga picha mmoja wapo alikuwepo siku hapa, tunaye. Mamlaka inifate, nitawasaidia kuwapa taarifa. Mambo mengine funika kombe mwanaharamu apite, nikiwa na maana kuu moja. Au jambo jingine, kukaa kimya ni bora kuliko kuzungumza. Leo hii tumekuja hapa kwa taswira ama kwa sura nyingine kabisa, sura ambayo wengi wenu hamjatuzoea tukija na sura hiyo. Tumeona siku kadhaa zilizopita, tumeona taasisi nyingi sana za kiimani zimeweza kuzungumza, kila aina ya taasisi zimeweza kuzungumza. Hii ndiyo nchi yenye uhuru wa kuzungumza. Ukisema Tanzania watu hawana uhuru wa kuzungumza, sio kweli. Ndio maana kila taasisi imeweza kupata nafasi kutoa mawazo yake, kuzungumza. Kila mwananchi ameweza kuzungumza analojisikia yeye kuzungumza. Sisi tumekuja baada ya kuona kilichotokea mnamo siku ya tarehe 29, au sio?
29.
Siku ambayo ni siku ya uchaguzi. Tumeliona na ni kitu ambacho hatutaki kukizungumzia kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho kinatonesha nafsi za Watanzania wengi na serikali yake pia inatoneshwa. Ushanifahamu? Kwa sababu unapomzungumzia Mtanzania ina maana umeizungumza serikali ya Tanzania. Aliyeumia si Mtanzania peke yake, hata serikali ya Tanzania ina uchungu, imeumia. Ndio maana sisi kama wazalendo, wanaharakati, hatutaki tena lijitokeze. Sababu gani kubwa zilizopelekea mpaka jambo hili lijitokeze? Kwa ufupi sana, mimi bwana kukaa na karatasi huwa siwezi. Nimejaribu kunoti lakini siwezi. Naweka pembeni kwanza niwaambie kwanza, afu nitakuja kwenye karatasi. Mshanifahamu? Kilichojitokeza mnamo tarehe 29 na ndicho watu wanachotaka wakifanye mnamo Disemba 9. Ni mtu mmoja tu ama taasisi moja tu ndio vurugu zote mlizoziona hizi. Taasisi yenyewe inaitwa Ford Foundation. Mtakuja kunielewa tu kwa nini nimezungumza hivyo. Taasisi yenyewe inaitwa Ford Foundation. Sasa kabla sijafika kwenye Ford Foundation, tujue lengo na makusudio hasa ni nini. Lengo na makusudio ni kuiumbisha nchi yetu ya Tanzania. Lengo na makusudio ni kuyumbishwa wewe ndugu yangu unayetamani kwenda kuandamana. Watu wameandaa mkakati special mataifa ya nje wakishirikiana na wala pesa za haramu ambao ni wanaharakati uchwara. Nawaambia ukweli, wanashirikiana na hiyo taasisi niliyoitaja kuhakikisha maisha yako wewe ya ikiwezekana, yani uyumbishwe kabisa kimaisha. Ndicho kinachofanyika hivi sasa. Sio harakati wanazopiga wao Samia hawamtaki, sio kweli. Hiyo kusema Samia hawamtaki, CCM hawaitaki, hiyo sio hoja. Nawaambieni ukweli. Hoja kubwa iliyokuwepo hapa, wanawaza ni namna gani nchi ya Tanzania itaweza kudondoka kiuchumi, ni namna gani nchi ya Tanzania itaendelea kubaki kuwa maskini. Nizungumze hivi, hii ni vita ya kiuchumi.
Mshanifahamu? Ndio maana tukiangalia yale maandamano yaliyosema ni maandamano, sisi wengine tunasema zilikuwa ni vurugu, kwa sababu sheria ya maandamano lazima ubebe ujumbe. Sheria ya maandamano haikuruhusu kufanya vurugu, kwa sababu unapokuwa na maandamano hutaki kufanya vurugu. Mshanifahamu? Ukijiuliza siku ile kilichotokea ni nini, tunajua start point iliyoanzia maandamano ni sehemu gani na mpaka ilipoenda kuishia na mpaka walichokifanya. Tuambieni kwa sisi wa Tanzania ambao tumelizoea taifa letu katika miaka yote ya maandamano, je, haya maandamano yameshawahi kufanyika? Jibu, hapana. Haya maandamano wanayosema wao ni maandamano hawajawahi kufanyika. Kwa nini walikuwa wanaharibu mali? Zile mali sio za serikali, niwaambieni ukweli. Zile mali ni za kila Mtanzania. Mimi leo hapa niambie, nani aliyewahi kumuona, nitolee tu mfano, natolee kama mfano tu, waziri mkuu akipanda daladala? Nani aliyemuona rais wa nchi yetu akipanda daladala? Nani aliyemuona makamu wa rais akipanda daladala? Nageuka upande wa pili. Nani aliyemuona Tundu Antipas Lissu akipanda daladala? Jibu, hao mali, hizo mali ni za Watanzania walala hoi kama sisi, kwa sababu ili tuishi, ili tuweze kufika, hizi mali zilizoharibiwa ndiyo maisha yetu sisi. Leo hii tumeweza kuona, ndugu yangu Yona, hapa mwanzo huduma za mwendokasi zilikuwa zipatikani kule Dar es Salaam.
Simama.
Zilisimama, watu walikuwa wanateseka. Tunaona malalamiko mengi katika mitandao kwamba hawakuridhika na kile kilichofanyika. Na bahati nzuri nimemwona binti mmoja alikuwa Chadema, akasema yeye alikuwa miongoni mwa watu waliohamasisha hayo maandamano yao, vurugu zao.
Lolo.
Ushanifahamu? Kwa lengo kubwa hapa ni nini? Lengo ni kwa ajili ya kutaka kuiumbisha serikali ili serikali ihangaike na jambo jingine, isihangaike na uchumi wa nchi. Ndio pointi yao kubwa, ili wafikie kwenye malengo yao wao wanaoyataka. Sio, mnanielewa? Aliyesoma Cuba peke yake ndo atanielewa, wengine kunielewa itakuwa ni kazi. Hiki kinachoendelea, hawa wanasikilizwa kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, wana watu wengi katika mitandao ya kijamii, wamejiwekeza katika mitandao ya kijamii kuhakikisha wanaivuruga serikali ili waweze kutimiza azima zao, yani makusudio wao wao. Kwa hiyo haya hayakuwa maandamano kwa ajili ya kuweza kulitetea taifa. Yale hayakuwa maandamano ya kuitetea taifa, yalikuwa maandamano ya kuiua taifa. Hivi kama mtu anawaza eti kuipindua nchi, hivi kwa akili timamu unawazaje kuipindua nchi? Eti mtu anahamasisha maandamano anasema eti nchi ipinduliwe. Why? Kwa nini? Ndio maana nikawaambia hii ni vita ya kiuchumi ambayo huyu Ford Foundation, mimi nina ushahidi. Huyu Ford Foundation alishalalamikiwa nchi ya Kenya na rais wa Kenya, na wawekea sauti, na ikiwezekana kama mtaweza kuona kwa video sio mbaya, maana sasa mkasema oh, Kombo ametoa maneno yake tu huko. Msikilizeni, huyu ni Ruto.
Watu wa Ford Foundation watuambie hiyo pesa wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani?
Ngoja niongeze sauti, narudisha tena upe. Sikilizeni,
Mimi nataka niulize watu wa Ford Foundation watuambie hiyo pesa wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani? We are going to call them out and we are going to tell them if they are going to sponsor violence, if they
niishie tu hapa. Ina maana hapa taswira mmeiona, Ford Foundation anahangaika na East Africa. Niwaambieni tu ukweli, anahangaika na East Africa, nawaambieni ukweli, kuhakikisha East Africa haijiwezi. Lakini swali ambalo binafsi mimi najiuliza na wewe mwenzangu unapaswa ujiulize, ni kwa nini? Ni kwa nini wamesponsor watu Kenya? Kijana wa Kenya waliumia sana, wale ni ndugu zetu, tuna haki ya kulalamika. Ushanifahamu? Wakaleta Tanzania, wakaleta vurugu yetu, wanataka kupindua nchi. Ford Foundation kweli wakuja kuhamasisha vijana wetu wapindue nchi. Angalia mwisho wa siku wamekwenda kuumiza watu ambao hawana hatia. Ni kwa nini? Wanatafuta nini? Shida yao kubwa ni nini? Mimi niseme kilichonishangaza zaidi, hawa Ford Foundation, kwa nini nazungumza hivyo? Kuna taasisi kama sita na wote sisi hapa tunazijua, ila sita zitamka. Mwenye akili timamu akiingia mtandaoni ataziona. Wengine ni vijana ambao vijana wenzetu ambao tunawaamini. Taasisi moja tunaifahamu, sitaki tukitaje tu jina.
Taja tu Jamii Forum.
Nani?
Jamii Forum, taja tu.
Inaitwaje?
Jamii Forum.
Ehe. Inaitwaje?
Jamii Forum.
Amesema ndugu yangu, sijasema mimi. Imewekewa shilingi milioni 500 sawa sawa na dola milioni 200. Kwa lengo gani? Kwa shida gani? Kwani Tanzania tumewakosea nini? Ford Foundation.
Mimi niiombe serikali yangu kwa unyenyekevu wa hali ya juu, maisha ya Mtanzania yana thamani kuliko Ford Foundation. Maisha ya Mtanzania yana thamani kuliko Ford Foundation. Tuchunge, tunawaomba serikali yetu, hizi taasisi zilizoshirikishwa sita kwa kupewa pesa na Ford Foundation zifutwe kwa nchi yetu, kwa sababu tunachokihitaji sisi ni amani, tunachokihitaji sisi ni utulivu wa nchi. Hoja zao wao wanazozisema sio hoja ambazo wanazilenga. Wamezizungumza madhaifu mengi ya Chama cha Mapinduzi, wamezungumza madhaifu mengi ya serikali. Kwani serikali zinaendeshwa na binadamu? Binadamu hawezi kuwa mkamilifu kwa asilimia 100. Sheria itakuwa imtaka awe mkamilifu, lakini mtu akashindwa kuja kufanya vile inavyotakiwa. Kinachotakiwa ni kitu gani? Kinachotakiwa utaratibu uweze kufuatwa. Kwa mimi ninachojaribu kusema, ninachoiomba serikali, hii Jamii Forum uliyotaja ndugu yangu ifungiwe Tanzania, na nchi yetu iwe na utaratibu, tusiingiliwe na kila mtu. Yaani mtu kashashiba huko, kashapewa pesa za hizo, ni pesa za haramu, kwa sababu ni pesa zinazokuja kuumiza vijana. Ushanifahamu? Mimi kama kijana naumizwa na nimeumia, ndio maana nilikaa muda mrefu nikiwa nalia. Alafu hoja zao za msingi wanasema wale machawa, wa viongozi wa CCM, viongozi wa serikali, haya maandamano ya kesho kutwa wanasema kwamba wanakuja kuwadhuru wao. Alafu hapo hapo wanawaza eti kwenda kuharibu tena miundombinu, eti wakaharibu tena bwawa la Mwalimu Nyerere. Alafu mtu anasema ni maandamano. Eti mtu akitoka hapo akaharibu tena mwendo kasi. Hayo maandamano yao Disemba 9 wanaosema hayo. Ndio mikakati yao ndio hiyo. Nawaambieni ukweli. Wakitoka hapo wamesema wakaende wakalilipue treni ya mwendo kasi. Ndio target zao. Wakitoka hapo wanaenda kuyavuruga tena maji. Ndio mikakati yao walivyoipanga ni hivyo. Na sasa wanasema watakwenda tofauti na vile. Ndivyo wanavyozungumza wao wenyewe. Ndio maana dada yao mmoja baada ya kuona misheni zao zinafeli akaanza kuwalilia Watanzania. Jamani, Mange Kimambi ni jina anayenyonya damu za Watanzania. Nawaambieni ukweli. Mange Kimambi, Twaha Mwaipaya na wengine wote ni Watanzania wanaonyonya damu za Watanzania. Mtanzania ndugu yangu, ni muda wa kutafuta maisha yetu. Tusijaribu, tusikubali kukumbwa na kundi ambalo halina maana. Leo hii mimi niseme sawa, mmezungumza baadhi ya vijana, tumezungumza, ujumbe umefika. Rais ameteua sasa kiongozi wa vijana, kuna waziri special wa vijana. Sisi kama wananchi tumpe dhamana rais wetu kwanza, tumpe dhamana, tumpelekee malalamiko yetu waziri wetu. Bwana, vijana tuna tatizo 1 2 3 4 5, tuone serikali itatutekelezea. Na milango ya kwa rais iko wazi, sio mpaka kufikia hatua eti kutaka kulipindua taifa. Eti watu wanasema wanataka wampindue rais, watu wanataka kuipindua. Hivi nyinyi mnajua maana ya kupindua taifa? Ukipindua taifa, taifa mnapotaka lipinduliwe, hakuna kijana atakayebaki salama, na hao watakaopindua, hao wanaotaka Ford Foundation. Yona, nina mengi naweza nisiyamalize. Kwa kumalizia, hii karatasi yako mimi siitaki, naikataa hadharani kabisa. Hii karatasi siitaki. Nachoomba ndugu zangu wa Tanzania, tusikubali kuyumbishwa na watu ambao wana maisha yao wao kama wao. Kwenye maandamano haya hatujamuona shangazi yake, mama yake, baba yake, mdogo wake Mange Kimambi wala Twaha Mwaipaya. Hatujawaona. Waliojazwa chuki na wengine siwazungumzii, ila waliojazwa chuki, vijana ambao tulikuwa tunaona kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wanatoka walikokuwa wamefungwa, wengi wanajuta. Mwingine alienda kuandamanishwa kwa shilingi 10,000, rafiki yangu, kajaziwa mafuta shilingi 9,000. Hivi kweli unakwenda kuriski your life kwa sababu ya shilingi 10,000? Jamani, hawa mpango wao ni kulipindua taifa, jeshi letu, nchi yetu na usalama wetu. Waangalieni hao watu wasichekewe. Yona, mimi nina mengi ya kuzungumza, malizia wewe kwanza. Sogea.
Okay. Eh?